J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Wakati mwingine tena, karibu kwenye Sports Info. Hizi ni updates za kisoka, ndicho kitu ambacho nakuletea hivi sasa, na kikubwa tukiangazia pre-season ya Young Africans ambapo hivi sasa tunavyozungumza wako pale Afrika Kusini, na jioni ya leo watakuwa na mchezo dhidi ya Augsburg, mchezo wa kujipima, mchezo wa muhimu sana, na ni mchezo ambao utaleta rekodi kama Young Africans watashinda, kwa sababu wanacheza na klabu ambayo inatoka nje ya bara la Afrika, klabu ambayo inashiriki ligi kuu ya Ujerumani. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumeona hata wao kupitia afisa habari ameandika kwamba ni mchezo ambao wao utawapa sifa endapo wakipata ushindi siku hii ya leo. Kwa saa za Afrika Mashariki tutaushuhudia majira saa 10 kamili za jioni, kule Afrika Kusini itakuwa ni saa 9 alasiri. Kwa hiyo ni mchezo ambao tunawatakia kila la heri Young Africans kwenye pre-season yao Afrika Kusini, wakialikwa na wenyeji wao Kaizer Chiefs. Lakini pia tarehe 24 watakuwa na mchezo na tarehe 28 watakuwa na mchezo na wenyeji wao Kaizer Chiefs. Tunakumbuka msimu uliokwisha katika lile tamasha la Wananchi Day, Kaizer Chiefs walialikwa na Young Africans, nao wameona msimu huu wawaalike Young Africans kwenda Afrika ya Kusini. Lakini wengi sana tunaona walikuwa wakiuliza kuhusu maendeleo ya kikosi, hususan pale ambapo waliposafiri. Tumeona baadhi ya wachezaji ambao wote wamesafiri. Tumeona Prince Mpumelelo Dube kama ingizo jipya akiwa pia ameungana na kikosi, mchezaji kama Azizi Andambwile, Shadrack Kiboka. Tumemshuhudia mchezaji kama Clatous Chota Chama naye akisafiri na kikosi, mchezaji kama Duke Abuya, nikizungumzia yale maingizo mapya na baadhi ya wachezaji ambao walikuwepo msimu uliokwisha na kuipa mafanikio Yanga ya NBC Premier League pamoja na CRDB Bank Federation Cup. Lakini mbali na hapo sasa maswali yamekuwa mengi baada ya kukosekana mchezaji Pacome Zouzoua Peodoh ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Young Africans wengi kwenye mitandao ya kijamii. Tumeona timu ikifanya mazoezi kupitia platforms zao, wakiposti Instagram, wakiposti kwenye YouTube channel yao. Wengi wanauliza vipi kuhusu Pacome Zouzoua. Sasa Hans Rafael amekuja na majibu kuhusu Pacome, kwa nini hajasafiri na kikosi, sababu ni zipi? Hans Rafael kupitia ukurasa wake wa Instagram ametuandikia siku hii ya leo. Pointi ya msingi kabla sija kusomea kile ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV, na udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent, wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Baadaye nitakupatia vizuri undani wa habari zao. Hans Rafael amemposti Pacome Zouzoua kupitia ukurasa wake wa Instagram, then akaandika updates akisema kwamba nyota wa Yanga Pacome Zouzoua mwenye umri wa miaka 27 yuko kwao Ivory Coast, aliondoka nchini Julai 18 baada ya kupata matatizo ya kifamilia. Mmoja kati ya watu wake wa karibu waliugua ghafla, hivyo kocha alimpatia ruhusa ya siku 6 ili kutatua tatizo hilo. Pacome ataungana na kikosi cha Yanga Julai 24 huko Afrika ya Kusini ili kuendelea na maandalizi ya msimu mpya. Rasmi Pacome atakosekana kwenye mchezo wa leo wa kirafiki dhidi ya FC Augsburg. Kwa habari zaidi tembelea peji yake ya Instagram alivyoandika Hans Rafael. Nikirejea tena kile ambacho amekiandika kwa msisitizo akisema updates, nyota wa Yanga Pacome Zouzoua mwenye umri wa miaka 27 yuko kwao Ivory Coast, aliondoka nchini Julai 18 baada ya kupata matatizo ya kifamilia. Mmoja kati ya watu wake wa karibu aliugua ghafla, hivyo kocha alimpatia ruhusa ya siku 6 ili kutatua tatizo hilo. Pacome ataungana na kikosi cha Yanga Julai 24 huko Afrika ya Kusini ili kuendelea na maandalizi ya msimu mpya. Rasmi Pacome atakosekana kwenye mechi ya leo ya kirafiki dhidi ya FC Augsburg. Kwa habari zaidi tembelea ukurasa wake wa Instagram wa Hans Rafael. Mashabiki wengi walikuwa wakijiuliza hili na Hans Rafael anatolea majibu kupitia peji yake ya Instagram. Wengi walipenda kuona combination ambayo imetengenezwa katika uwanja wa mazoezi pale Avic Town. Tuliona kwenye picha Chama akiwa na Pacome akiwa na Stephane Aziz Ki. Vipi combination ambayo wamebatiza jina la PCM ikimaanisha Pacome Zouzoua, Chama pamoja na Stephane Aziz Ki. Hii imekaa vipi? Wengi wakitaka kuona Hiyo combination. Tunakumbuka msimu uliopita kulikuwa na combination kubwa sana kati ya Maxi Mpia Nzengeli, Stephane Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua. Hivi sasa ameingia Chama. Chama na Pacome watacheza wapi au watacheza vipi wakiwa katika uwanja wa mechi, tofauti na mazoezini ambapo tumekuwa tuone video kwa sababu inakuwa ni private. Lakini kikubwa zaidi tunafahamu hao ndio wachezaji ambao msimu uliokwisha walikuwa wakishindanishwa, mmoja ikiwepo Simba Sports Club nikizungumzia Chama, na Pacome Zouzoua akiwepo Young Africans. Nani kati ya Chama na Pacome ni noma? Hiyo ilikuwa ni mjadala wa msimu uliokwisha. Msimu huu wote wapo katika kikosi cha Young Africans. Wengi walitaka kuona hii combination. Hebu niachie maoni yako. Nadhani kukosekana kwa Zouzoua Pacome, ladha ya mchezo au nini ambacho kitapungua katika kikosi cha Young Africans siku ya leo, au litamani kuona nini katika mechi hii ya leo, japokuwa ni mechi ngumu kwa sababu wanacheza na klabu ambayo inacheza ligi kubwa duniani, lakini pia klabu ambayo tunaweza kusema kwa vilabu vya Ulaya ni vilabu ambavyo vimepiga hatua kubwa sana kwenye swala zima la soka. Kwa hiyo ni mchezo wa kujifua kwa Young Africans kiujumla. Hebu niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kama bado hauja subscribe kupata habari zetu kutoka hapa Rafiki namba moja wa burudani na michezo. Udhamini mkubwa tunapewa na Mo Tiles Agent. Hawa ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia wanajihusisha na uuzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama rangi za nyumba, gypsum board tujipatia pale. Mbali na hapo, Mo Tiles Agent wanauza masinki ya aina yote kwa ajili ya vyooni na kwa ajili ya kunawia mikono. Kwa tiles tutajipatia za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, porcelain tiles, marble tiles na granite tiles kwa bei nafuu kabisa. Wanapatikana Vikindu Center, njia ya kuelekea kusini, nikimaanisha barabara ya kuelekea Lindi, Mtwara, Masasi, pale Vikindu Center jirani kabisa na kwa Bosi Bosi. Lakini pia wana ofisi yao nyingine ambayo inapatikana pale Chekechea Kigamboni kwenye kona ya kuelekea Mbagala. Kwenye Instagram unawapata kwa jina la @MoTilesAgent, Mo Tiles Agent, the house of tiles. Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana @MoTilesAgent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.